Ice Spice amefanya mahojiano yake na amefanya mahojiano kupitia kipindi cha Baby This is Keke Palmer, ambapo kwenye hiyo interview amezungumzia jinsi gani ambavyo yeye aliweza kufanya kazi za wimbo, kwa maana ya kufanya nyimbo, kufanya kazi mara mbili na Nicki Minaj, na ni jinsi gani ambavyo yeye alikuwa anajisikia, lakini pia ni kitu gani ambacho kilipelekea yeye na Nicki Minaj wakaingia kwenye mvutano, kwa sababu Nicki Minaj alikuwa anatamani kumsaini Ice Spice kwenye record label yake. Kitu ambacho amekizungumza, anasema kwamba alijaribu sana kuwaruhusu mawakili wake kushughulikia kila kitu na mameneja wake, lakini ilikuwa tayari yeye ameshasainiwa wakati alipokuwa akijaribu kusainiwa kwenye lebo ya Nicki Minaj. Na unaambiwa kwamba Ice Spice anasema kwamba ndipo palipokuwa na hiccups, kwa sababu ilikuwa tu kama hakuna nafasi tena kwa wakati huo kufanya makubaliano, nimesainiwa kwa lebo mbili, kwa hiyo ilikuwa ni jambo gumu kwa mimi kufanyika kulifanya ama kusaini kwenye hiyo lebo ya Nicki Minaj. Anasema lakini ingawa mambo hayakuwa sawa, Ice Spice anasema yote ni upendo kama siku zote, na bado ninamtazama Nicki Minaj kama mama, alisema. Lakini pia Ice Spice alionyesha hisia kama hizo ambazo aliwahi amezizungumza leo akiwa na akifanya mahojiano na Rolling Stone, ambapo pia aliongeza kuwa angeweza kuchagua maneno tofauti, lakini mwisho wa siku alijikuta akitoa maneno ya fedhea bila kujali, kwa sababu yeye alikuwa amechanganyikiwa kipindi hiko, lakini bado anamheshimu kama msanii na anafurahia kila kitu ambacho anakifanya Nicki Minaj kutokana na utamaduni ambao upo kwenye hip hop. Sasa hii hapa ni interview ambayo alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo alifanya kazi na Nicki Minaj mpaka hiyo changamoto ambayo ilijitokeza baina yao. Sikia.
Two records with her, I was gassed. Like, of course, I still am. Like, I feel like it was,
Yeah. What was it like working with her? Did you guys have like a one-on-one type of process, or was it kind of like, I'm gonna send it to you, you send it back?
we would do a lot of sending back and forth, like via text and stuff like that.
Okay.
But she would always like gas like what I did. Like she would just be like, "Oh, I love your accent and like your tone and flow," and I would be like screaming, like when she, you know what I mean?
Yes.
Yeah.
Now, I know at one time it was talks of her possibly signing you. What made you kind of think, because I know it can be tough when you're an artist and then you're signing an artist.
Yeah.
Sometimes it's like, man, is that the right decision to make? But then also, she's incredible. So kind of how did you navigate that and then maintain the love?
Yeah. Well, I really let like our lawyers, well, I tried to like really let our lawyers like handle everything and like our managers.
Yeah.
But I was already signed when she was trying to sign me, so I think that's where like the hiccups were,
Yeah.
because it was like really no room anymore at that point to make like a new deal.
Yeah.
I'm signed to two labels, so that was already like a thing.
Yeah.
Yeah. But I mean like,
But she understood, you all get, it's all love and it's just like, it's the industry.
well, yeah, it's all love, like always.
Yeah.
I still look up to her. She's mother.
Period.
Sawa, so huyo ni Ice Spice akizungumzia jinsi ambavyo yeye anamchukulia Nicki Minaj kwa hivi sasa kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mtandaoni. Of course, lebo ambayo Nicki Minaj alitaka kumsaini Ice Spice ni lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la Heavy on It Record. So uhusiano ambao ulionekana kuwa ni mkubwa sana kwa mwaka ambao walikuwa pamoja, namzungumzia Nicki Minaj pamoja na Ice Spice, lakini uhusiano wao ulionekana kugonga mwamba na mwaka jana wakati ambapo Baby Storms ambaye alidai kuwa rafiki mkubwa wa Ice Spice alipovujisha picha za screen za rapa huyo wa kutokea kipande cha Del anayedaiwa kumwita Minaj mtu asiye na shukrani na mdanganyifu. So hiko ni kitu ambacho kilipelekea Nicki Minaj kumunfollow Ice Spice pamoja na GT kwenye Instagram pale, na watu wakaanza kutafsiri sasa vitu ambavyo wanaona kwa upande wao vipo sahihi, kwa maana wameona kwamba Nicki Minaj yuko sahihi, kuna wengine wameona Nicki Minaj hayuko sahihi.
Lakini pia na kwenye hiyo interview Ice Spice amempa sifa zake Cardi B kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya, especially inapokuja swala la mwanamke kusapoti wanawake wengine kwenye tasnia ya muziki ambayo yeye anafanya, yani aina ya muziki ambayo msanii anaifanya alafu akaonekana na msapoti msanii mwingine, inakuwa ni kitu cha upekee sana. Kwa hiyo Ice Spice alimsifu Cardi B kwa kuwapa wanawake wanaofanya muziki wa rap tumaini kubwa. Ice Spice anasema kwamba ninahisi kama na Cardi B alirejesha matumaini kwamba wasichana wanaweza kurap kwa sababu kwa muda mrefu Nicki Minaj alionekana kutoweza kufikiwa. Ice Spice alimwambia mtangazaji wa kipindi hicho aliyejitambulisha kwa jina moja tu. Sasa anasema kwamba unajua, hiyo ni sehemu ya hadithi, yani kwa nini nilikuwa na mawazo sana, kwa sababu ninapenda ni yeye tu angeweza kufanya hivyo. Msikie mwenyewe hapa na the way ambavyo Ice Spice alikuwa anamsifia hapa Cardi B.
What made you say, I'm going to take this seriously? Was there a moment or a person that you saw doing something that made you say, maybe I could do a song or this could be a career?
I feel like Cardi B definitely like brought back that like hope of like girls could rap. You know what I mean?
Yeah.
Because for a long time, like Nicki seemed so like unattainable and like, that's part of the lore too of why I was so obsessed, because I'm like, only she could do it.
Yes. So seeing Cardi was like, okay, especially she's from your, is she from the Bronx?
She's from the Bronx, yeah.
Exactly. She's from the Bronx. And so then you started
Sawa, so huyu ni Ice Spice akimzungumzia Cardi B kutokana na mchango wake ambao aliutoa kwa wanawake wengine kuendelea kufanya mziki wa rap. Na ingawa mtandao unaonekana kupenda sana kugombanisha watu wote wawili, lakini yeye Ice Spice alishirikishwa kiufundi sana na Nicki Minaj pamoja na Cardi B, ambapo alishirikiana nao kwenye ngoma ya pamoja kwenye wimbo wa Princess Diana remix iliyotoka mwaka 2023 ambao alishirikiana na Nicki Minaj. Baadaye akaja akashirikiana na Nicki Minaj tena kwenye wimbo unaitwa Barbie World ambao pia ulifanya vizuri sana. Lakini pia mwaka huo uliofuata na Cardi B alitokea kwenye remix ya wimbo unaitwa Y2K ya msanii Mount Feel Up, inaitwa Feeling You, lakini hatimaye hakutoa na wimbo huo hakutoa kwa sababu Cardi B hakupenda jinsi ambavyo ulikuwa unasikika. Kwa hiyo hicho ndo chanzo ambacho kimepelekea wimbo huo yani ushindwe kufanya vizuri baada ya Nicki Minaj kuonekana kama anaona ngoma mbona kama ya kawaida, I mean Cardi B kuona ngoma kama ya kawaida hivi. Lakini ni moja ya vitu ambavyo vinavutia sana kwenye industry, na hiyo ndo taarifa ambayo ya pili kuhusiana na Ice Spice.